11 acres. Yeah.
Ay, ay, ay.
1, 2, 3.
Washuri yako hapa.
1, 2, 3.
Sisi tunafurahi vile serikali inatusupport tangu.
Rais atakuja kufungua hii factory when it is in operation. Wakati inafanya kazi, vijana wameandikwa, dhahabu inasafishwa hapa. That's when the president will come and commission this factory. Hatutaki rais kuja kufungua nyumba ama mjengo. That's why I'm here. Si mnajua mimi ndiye mtu ya mkono ya rais? Si mimi ndiye mtu ya kusaidia yeye kazi? Sa kazi yangu ni kufuatilia ile amri rais ametoa. Amesema watu ya Kakamega wapate factory ya kusafisha dhahabu. Kazi yangu ni kufuatilia, kuhakikisha kwamba mawaziri, ma PSs na kila mtu hapo ambaye anahusika tunafanya kazi kwa bidii, ile amri ya rais ama directive ya rais inakamilika katika ile wakati ambayo imesemekana, kwa sababu haiwezekani rais kutoa amri kila kitu, haiwezekani. So ukiniona hapa, nimekuja hapa kuinspect, and this is not the first or the last trip. Nikikaa namna hii nakuja kuangalia mahali imefika. Na tumeongea na site manager ambaye ako hapa kwa niaba ya contractor. Tumesema tusifanye mchezo na hii kitu, kwa sababu factory sio mjengo peke yake. Factory ni mjengo na equipment Na kuanza ile kazi ambayo hiyo factory inatakikana. So we will not bring in the president until the factory is in operation. Na tumesema ya kwamba hapa kumekuwa na mvua imetatiza schedule ile tulikuwa nayo. Contractor ameniambia through the site manager ya kwamba ile mvua inanyesha hapa kutoka saa 6, saa 7, saa 8 imetatiza ujenzi, and we understand. Kwa hivyo kidogo, kwa sababu walianza July last year, tulikuwa tumewapea 9 months, wamechelewa kidogo, wako behind schedule, lakini tumesikizana by 31st August wao wamemaliza hii mjengo. Tumekubaliana. Alafu sasa ianze equipment, recruitment na hiyo mambo ingine. By end of May next year dhahabu itakuwa inatoka hapa, imesafishwa, imekuwa process, imekuwa refined. Sasa saa hiyo ndio tutaita rais akuje kufungua ama kucommission this flagship project in Kakamega County in Western Kenya. Watu walikuwa wanatoka nje, wawekezaji wanakuja, wanachukua dhahabu yetu na wanaajiri watu wetu kwenda kuchimba mashimo ambayo ni mashimo hatari. Mashimo hayo saa ingine yanawaangukia watu wetu, wanaaga dunia. Hakuna royalties kwa community, hakuna royalty kwa county government, na royalty kwa national government ni kitu kidogo, mambo ya kidogo kidogo. Wanachukua hiyo mchanga wanaenda kurefine in other countries huko, neighboring countries or even far away. So the return that the country used to get from this very precious mineral God gave us was very small. The return to the county government, very small. The return to the local community, very small. This factory will solve that problem because it will take gold from artisanal miners. Ile watu wanachimba chimba huko, dhahabu yao itakuwa inakuja hapa, inasafishwa, inatengenezwa na alafu inauzwa ikiwa refined. Na ikiuzwa kutoka Kenya ikiwa refined, iko na bei ama dhamana ya juu zaidi, mara, mara mingi zaidi. Rais alikuwa sehemu hii mapema kidogo, na akasema ya kwamba serikali itashirikiana national government, county government ya Kakamega na private investor kuleta factory ya kwanza ya kutengeneza dhahabu katika Kenya ambayo itakuwa hapa kwetu Iguhu, Kakamega. Na nimesikia hii Iguhu iko Ikolomani, na Ikolomani nasikia ni gold mine. Kweli si kweli? There is no better place for a gold refinery or a gold refining factory than Ikolomani, the gold mine. Kweli si kweli? Hiyo kazi tumeisukuma vilivyo. The national government is working through the National Mining Corporation and the National Treasury to put together the legal framework for establishing the gold refinery. Hata hii factory tumesema mambo ni matatu: tuharakishe, tumkamilishe, tuanze kufanya kazi, rais akuja afungue. So factory za miwa hapa, what did the government do? Serikali ilitoa mbolea ya ruzuku kwa sababu wakulima wa miwa hawakuwa wanatumia mbolea kwa sababu ilikuwa ghali sana, 7,000 gunia moja. Serikali ikapunguza bei ikakuja 2500. County government wakashirikiana na sisi kusaidia hiyo mbolea kwa wananchi. So hiyo mbolea ndio imezalisha miwa zaidi. Hiyo miwa sasa inapelekwa Mumias, vijana wetu wamerudi kazi, wakulima wamelipwa, wafanyikazi wamelipwa, na kwa mara ya kwanza tangu kilimo cha miwa kuanzishwa katika taifa la Kenya mwaka wa 1922, wakulima wa miwa wamelipwa bonus ile inalipangwa watu ya majani chai na watu ya kahawa. Kweli si kweli?
Si muliona rais pale Mumias akilipa bonus? For the first time since sugarcane farming was introduced in Kenya in 1922, we have paid sugarcane farmers bonus. Sasa tunafufua factory zingine nne, ikiwemo ya Nzoia, ikiwemo Chemelil, Muhoroni, Sony. Same formula ya Mumias ndio tunatumia because we want to make sugarcane farming profitable again, empower communities na kuongeza pesa kwa mifuko ya wananchi wa mashinani. That is our agenda as Kenya Kwanza, and we mean business. Watu wengi hawaelewi, but we mean business and we will do it. We've done it for sugarcane, we've done it for coffee in the coffee growing areas, we are doing it for tea, we are doing it for milk, we are doing it for edible oils, we are doing it for cotton. We will do it for nuts, including the nuts growing areas in the coast. We will transform agricultural value chains, make them profitable, because agricultural value chains and blue economy, mambo ya bahari hapa Lake Victoria na Indian Ocean, wananchi wengi almost 80% wanatoa riziki yao ya kila siku, aidha kwa ukulima, kwa ufugaji ama uvuvi. Kweli si kweli? Si hao wananchi wengi hapo ndio wanapata mapato yao, aidha ni mkulima, aidha ni biashara ndogo ndogo, ama ni mvuvi, ama ni mfugaji wa ng'ombe. So we mean business and we are on course. We are on course. Tulitatizika kidogo mwaka ya kwanza, ya pili, kwa sababu vile uchumi ulikuwa, gharama ya maisha ilikuwa juu. Tulikuwa tunajaribu kupunguza bei ya unga kidogo, imepungua. Bei ya petroli imepungua kiasi by 43 shillings in 2 years. Bei ya unga imepungua by 100 shillings in 2 years. Shilingi ya Kenya imepata nguvu kidogo. Ile ilikuwa inauzwa 167 shillings unanunua dola moja, sasa ni 127, 128 shillings for $1. Hiyo mambo yote ni ya kupunguza gharama, mzigo wa gharama kwa mwananchi wa kawaida. Sasa ni kukuza kilimo ya miwa, kilimo ya vile mimea ingine na kuleta viwanda taka chini ya mwaka mmoja na kianze kufanya kazi. Hiyo ndio agenda yetu. And we are very focused. Hatutaki siasa ya mapema, hatutaki siasa ya kuchochea wananchi. Kila kiongozi ashindane mashindano ya kuleta maendeleo. MCA, MP, governor, rais, deputy yake na mawaziri wake, sisi zote tushindane mashindano ya kutimiza ahadi ambazo tulitoa. Si kila kiongozi alitoa ahadi. County government yetu ya Kakamega ambayo inaongozwa na Governor Fernandes Barasa na DG wake, Deputy Governor ambaye tuko naye hapa, Ayub Savula, pia imewekeza katika hii program kwa sababu hii ardhi ambaye hii factory inajengwa, hii ardhi imenunuliwa na imepeanwa na county government ya Kakamega. Kwa hivyo sisi zote tuko kwa hii project. National government iko, county government iko, na kuna private investors. Because we need to partner with private sector for some of the big infrastructure projects so that we can take our country to the next level. Hii factory itasaidia sana uchumi wa Kakamega na uchumi wa mkoa wa Magharibi na hata sehemu zingine, sehemu hii ya kaskazini ya magharibi mwa Kenya, ikiwemo sehemu za Nyanza kule Siaya na kwingine ambapo kuna dhahabu. How are you, Mr. Investor?
这你怎么样？你还好吗？
还好，还好。
Hi, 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 hi. Thank you for investing in our country.
对，Yeah, I also thank you for coming.
Thank you for having confidence in Kenya.
是感谢你能够对肯尼亚有信心，到这边来。
Thank you for putting your resources
是感谢你把你的那个资源带过来，
to support the economy of Kenya and the economy of Kakamega County.
来支持我们肯尼亚政府这边，来支持我们这个卡卡梅加。
The government will support all investors who are contributing to the development of our economy.
肯尼亚的这个政府，这个卡卡梅加政府也会支持你们这些投资商来能够给肯尼亚带来发展。
Thank you very much and continue partnering with us in this and other projects. Thank you.
Sawa, sisi ni wadosi. Lakini sasa unanisukuma na niko video.
Manda, habari? Manda, how are you? Yule mwingine.
Eh?
Was supposed to be complete by within 8 months from July last year. So I want us to reconcile those timelines.
Yeah.
Na commissioner yangu yako hapa atakuwa kila wiki. Of course.
Yeah.
Ndio mtu ya kucoordinate ni wanakuja na watu ya county government na everybody else here. So tuambie basi.
So hii lateness imekuwa because we have some challenges in this area.
Yeah.
We have been having a lot of rainfall, a lot of rains.
Weka volume kidogo. Oh, ni mvua.
Yeah, it's challenges. That's a challenge that we may have. You may start, then around the midday, around noon hours, raining, imeanza kunyesha.
Anza kunyesha. And you can't build when it's raining.
So you can't build when it's raining. We have to ujikinge is when you go back. So you find in a day.
Some of those chemicals need to be handled well for the safety of the public, public health. This Sawa. But you are starting with? Wacha nisalamie wananchi. Unajua wale wako ndio enough. It's okay. Hapa.